Kuhamasisha ushiriki wa michezo. Amewapongeza wana michezo, ameita timu mbalimbali za michezo Ikulu, amepata nao chakula. Huyo ndio rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia akaja kutoa motisha kwa vilabu vilikuwa vinawakilisha nchi kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kwamba kila mtu atakapopata goli yeye anaweka zawadi yake, na amefanya hivyo. Lazima tutambue mchango huu, ndio uliotufanya leo Tanzania tutambulike kimichezo. Na katika kipindi hiki cha awamu ya sita timu zetu kadhaa zimeshiriki mpaka kombe la dunia. Kwa hiyo tusijipongeze, kombe la dunia sio mchezo. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Michezo oye! Leo hii barani Afrika kupitia shirikisho la mpira wa miguu wametupa heshima Tanzania kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tumepewa nchi tatu tujiandae ili tukaribishe timu vilabu mbalimbali barani Afrika kuja kushindana hapa kwetu. Lakini mnajua Tanzania kwa football, ligi kuu yetu ni ligi bora barani Afrika na iko nambari 5 kati ya ligi zote barani Afrika. Kwa tusijipongeze katika hilo. Haya ni matokeo ya hamasa ya mkuu wa nchi na kutufanya Watanzania tuongeze nguvu kwenye maeneo haya. Leo tumepata AFCON, hii ni manufaa kwetu. Sasa nataka niwape siri. AFCON tunaandaa kwa ushirika Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini mashindano yatachezwa pale ambako pamejiandaa kwenye nchi hizi. Sasa Tanzania tutashindwa nini? Tuna viwanja bora, Benjamin Mkapa kiwanja bora, Amani Zanzibar uwanja bora kabisa. Lakini pia Amani Abeid Karume tunaujenga uwanja mwingine mzuri, tunakarabati uwanja wa Uhuru na tunakarabati, tunajenga uwanja mwingine Fumba Zanzibar. Hatujawazidi wengine kuwa na viwanja vizuri, hatujawazidi wengine kuwa na viwanja vizuri. Lakini nataka niwaambie, tumeimarisha uwepo wa hoteli za kulala wachezaji tena za nyota 5. Hatujaweka wageni wengi Tanzania. Tuna maeneo mengi ya vivutio, Ruaha National Park, Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, si wapi Julius Nyerere, kwenda wakaona sokwe mtu Kigoma. Hatujavutia Watanzania kucheza timu kuja kukaa Tanzania. Barabara mzuri za lami kila mkoa tumeziunganisha, hawajafika tu Tanzania. Tuna viwanja vya ndege mikoa yote, tunamalizia Iringa na Songea na Mtwara kujenga majengo ya abiria. Kila mahali tuna viwanja vya ndege, hawajaruka tu. Mimi nakwambia mashindano haya yatakuwa Tanzania zaidi, kwa sababu tumejiimarisha kwa miundombinu. Kwa hiyo Tanzania, nataka niwape siri kwamba msisitizo huu uliotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, unatupeleka kwenye ubora katika kila kitu. Sasa Watanzania, mashindano yanakuja na sisi tunaamini atakuja Tanzania. Kwa nini? Jambo jingine kubwa ni kwamba Tanzania imeimarisha mahusiano mazuri na mataifa ya nje na viongozi mbalimbali huko nje, na sisi tuko vizuri na rais wa FIFA, tuko vizuri na rais wa CECAFA aliyetupa mashindano haya. Ataacha kusema viwanja vingi vya Tanzania huyo. Wakija hapa sasa, wenye mahoteli tutapata hela, wale mnaopika vyakula, wasafirishaji na huduma nyingine za mbugani. Na nimesisitiza hapa Lipuli rudi, wanaweza kuchagua kuja kulala hoteli ya Iringa, wanajua mazoezi watafanya na Lipuli na uwanja mzuri wa Iringa, kwa ndege wataruka hapa kwenda kucheza uwanja wa Dar au Dodoma. Mambo si ndio jamani? Iringa oye! Tanzania oye!